So huyu anaitwa Baraka. Yeye anapambana na nguruwe, yeye ndo anasimamia shamba kwa sasa hivi. Yes, huyu bwana Vincent kazi yake jamaa wangu tunapambana ni ujenzi. Mambo ya ujenzi wote jamaa anapambana nao. Yes. Kwa hiyo kama utamhitaji utatucheki. Nitakuja naye, tutakujengea aina ya banda unalotaka. Sehemu yote Tanzania ni lako tu. Ukifikia dau, basi atakuja kujengea banda. Unataka banda la mabanzi, unataka banda la mabati, banda yote unalotaka, unataka banda la tofali, la nguruwe. Anafahamu jinsi mabanda mimi ninavyojenga na yeye ameshiriki kujenga, kwa anaelewa. So mbona naulize swali, huyu ni Baraka, sawa? Yeye kama mfanyakazi Baraka, hemu wape dondoo basi wafugaji wapya ambao wanataka kuingia katika ufugaji. Yes, so jamani mimi niko hapa. Sije ngoma na wewe anaongea ni nani, niko hapo. So kuna wafugaji ambao mimi kama Mulap Farm unafahamu tunafundisha watu wengi na ushapokea watu wengi wanakuja hapa kujifunza, kuangalia wanyama, wengine wananunua.
Ndio.
Lakini wapo ushauri kwenye swala la vijana, jinsi ya kutafuta vijana, maana kwa ujuzi wako, kwa ujuzi wetu sisi shambani, kwa kiasi chako ushaona, pamoja na Vincent, huyu bwana ameona mengi sana shambani.
Ndio. Ndio.
Yeye kwa muda mrefu sana alikuwa kabla ya Baraka.
Ndio.
So mtu akitaka kuanza akiwa anatafuta vijana, unaweza kumshauri nini kwenye swala hilo la vijana?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unavyoelewa.
Swala la vijana, tafuta vijana, hela mtakayepatana kwanza, mkikubaliana bana na kulipa hela hii, ikifika mwisho wa mwezi mpe hela yake yote.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Sawa sawa.
Usipompa hela yake yote, kuna huwa changamoto zinatokea.
Ndio.
Unaweza ukawa umekosa hela, labda siku zikapitiliza, sio haina shida, au mwezi unaweza ukaisha kabisa hujamlipa ile hela nyingine ya mwezi, ila ukija mwezi mwingine itakuwa umlipe.
Ndio. Ndio.
Usipomlipa, ukianza kumzungusha hivyo, miezi inapita hadi mitatu minne unamzungusha, mwisho wa siku atakuja kukufanyia vitu ambavyo ndivyo sivyo.
Mm. Mm. Mm.
Anaweza kama wapo wanyama na kaonao yeye, labda kuna shamba, anaweza akawafanyia kitu kibaya, anaweza akauza wale wanyama afu na mwisho wa siku kaondoka.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo vitu vya kuzingatia, kama mmekubaliana vile vile mlivyokubaliana, itakuwa mfanyie vile vile, hela yake usimzungushe.
Mm.
Na pia kama chakula, kama mmekubaliana, unamnunulia, mnunulie vizuri ale ashibe.
Mm. Mm.
Kwa ushauri wangu mimi ndo huo kwa upande wa vijana.
Okay. Na kwa Vincent, wewe umeona vijana wengi kuliko hata nanili hata Baraka. Na wengi ushazungumza nao. Alafu vitu vingine huyu bosi anajua mimi sivijui, ndio shida kama. Ana siri nyingi sana huyu za wafanyakazi. Wewe kwa ushauri wako unaweza kumshauri mtu vipi kama anataka kuanza kufuga nguruwe alafu anatafuta vijana wa kazi? Ajipange vipi au vitu gani vya kuangalia na machaguzi, kitu kama hicho?
Kwa mimi, kwa ushauri wa wafanyakazi ambao wewe unaweza ukaitwa, kwanza mimi nashukuru sana kwa kumpata bosi wangu anaitwa Dennis Kibakaya.
Yeah. Yeah.
Nimeanza naye mwanzo toka tunaanza ile shamba.
Yeah.
Tumeanza masuala ya kujenga jenga kama mnavyoona mazingira.
Yeah.
Tumejenga vitu vingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo hapa nilivyokuwepo nimewapokea wafanyakazi wa aina tofauti tofauti wengi sana, nikiwa naishi nao kila siku hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ya vijana.
Yeah.
Unaweza ukakuta kijana, hasa hapa mnavyoona ni shamba kubwa sana, na vijana waliokuwepo hapa ni wa aina tofauti tofauti, makabila.
Mm. Yes. Mm. Ndio.
Sasa basi utakuta kijana mwingine anatoka huko anakubaliana, anafika hapa anakubaliana na bosi wake kufanya kazi jinsi inavyotakiwa na anakubali.
Mm.
Sasa pale anapoona bosi hayupo katika mazingira yale, anageuka, anaanza kufanya yeye kazi kama anavyotaka yeye.
Yeah. Mm. Aha. Ndio.
Naona kuna maswala mengi, kwa mfano kulishia mifugo.
Ndio.
Unakuta kaambiwa na bosi wake kwamba afanye mfugo, yani kulishia mfugo wake alishie kuanzia saa 4 asubuhi, lakini yeye asubuhi akiamka anaendelea na mambo mengine.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Akiendelea na mambo mengine anakuja kulishia saa ngapi? Saa 6, saa 7.
Ndio.
Sasa anakuwa anakosesha vile inavyotakiwa mifugo Iendelee. Kuna masuala ya usafi.
Ndio.
Masuala ya usafi inatakiwa fanye kila baada mfugo anavyofanyeje, anavyochafua mazingira.
Ndio.
Lakini yeye utakuta siku mbili siku tatu hajafanyaje, hajafagia, anakuja kufagia ya tatu. Namna mifugo pale inakuwa inafanyaje, inazulika. Na napata magonjwa ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi, kwa ushauri wangu mimi ni kwamba watu wanaotafuta vijana wajitahidi kuwarekebisha na kuwatembelea katika mazingira ya kazi.
Ndio.
Usiwe bize sana, usiwe unamwamini sana kijana yupo shambani.
Yupo shambani.
Ehe, Anapambana.
Mwamba anapambana.
Kuna wengine ambao ndio wana tabia kama hizo, ndio kama hivi unavyoona mazingira haya.
Kweli kabisa.
Unakuta akishafika bosi hapa ndio anafanyaje, anajua kufanya kazi.
Ndio anachangamka, anakurupuka.
Ndio anachangamka, anajua kuna kitu fulani nimesahau kitu fulani. Kumbe kumtia nini moyo bosi. Lakini wakati mwingine ina maana kwamba ukishaondoka basi na yeye anafanyaje?
kama anakupanga
Anaondoka.
Anaondoka.
Anafanya mambo yake mengine.
Kweli kabisa.
Naona bwana. Ushauri wangu nyinyi mabosi ambao mnahitaji wafanyakazi wazuri, jitahidini kama mlivyoelekezwa na huyu jamaa yangu hapa, mfanyakazi mwenzangu. Kwa hiyo mjitahidi kadri, lakini kwa ushauri wangu mimi au kwa maono yangu mimi, kwa upande wa hapa shamba hili hakuna mfanyakazi ambaye alishawahi kudhulumiwa mshahara.
Ndio. Ndio.
Na hakuna mfanyakazi ambaye alishawahi kugombana naye, isipokuwa ni vijana tu, ni changamoto za maisha yao, wanavyojua wao, wanavyotaka kufanya.
Ndio.
Ndio pale pale unakuta mwingine anafika hapa anafanya kazi, akishapokea mshahara anaondoka. Unaweza kawa amedanganywa na mtu mwingine huko kusema au kwangu huku na mshahara mzuri kuliko hata ulipo. Akifika kule anapata changamoto nyingine.
Wanatusumbua tena.
Wanaanza kusumbua. Kwa hiyo ina maana kwamba maisha kama haya hayatakiwi kwa vijana, afu pia na nyinyi wafugaji mjitahidi kuwatembelea wafanyakazi wenu katika sehemu ya kazi yenu ya mashamba kama haya.
Ndio. Sawa sawa.
Laiti kama mimi mnavyoniona hapa, nimesimama hapa saa hizi toka kama nilivyosema toka muda tumeanza hapa. Kweli makwazano yapo.
Ndio.
Mnaweza mkakwazana afu baadaye mkaja mkarekebishana mkaendelea na kazi, lakini sio kwamba mmekwazana basi kila mtu aende hivi, maisha yaende hivyo.
Sawa sawa.
Aya, okay.
Asante sana.
Mimi yangu ni hayo tu. Karibu sana Mulap Farm.
Nashukuru sana. Yes, karibu sana. Nashukuru sana. So Baraka, kwa mfano wengi wanauliza.
Ndio.
Mimi ninaongelea mimi kama boss, ndio?
Ndio.
Nitafanyaje ili mimi na wewe tuweze kuaminiana? Mimi kwa upande wangu au nawe kwa upande wako.
Ndio.
Namna gani unahisi kwa ujuzi wako, najua ushaajiriwa sehemu nyingine kabla ya kuja hapa.
Ndio.
Sijajua sehemu ngapi umepita, lakini najua una kitu ambacho na uhakika mtu ambaye hajaanza kufuga au hana wafanyakazi anaweza akajifunza kutokana na vile ambavyo umepitia na namna gani bosi anatakiwa aishi na watu wake ambao anafanya nao kazi.
Ndio.
Mwisho wa siku inakuwa tena sio tena bosi. Kama mfano kama mimi ninavyoishi na nyie. Mimi si amniti bosi.
Ndio.
Ni huyu bosi, huyu jamaa ndo anapenda kuniita bosi, lakini anaelewa kabisa mimi sitaki kuitwa bosi wala sipendelee kuitwa bosi.
Ndio.
Kwa hiyo mawazo yako unaweza, sababu hapa nataka tuwasaidie wafugaji ambao wanataka kuanza. Wengi sana wanisumbua, wanasema bana, hivi mimi nawezaje kuishi na wafanyakazi? Lakini nikasema mimi naweza nikaongea kama bosi.
Ndio.
Nitaongea upande wangu, lakini wewe kama mfanyakazi una mengi ambayo unayajua kutokana na mimi saa nyingine labda siko hapa.
Ndio.
Lakini naishia kukuamini, si unajua?
Ni kweli.
Sasa tumefikiaje pale?
Kufikia pale kuaminiana kila siku, labda bosi akiwa anatembelea shamba, maana kuna vijana anaweza akawa ndo kama alivyoongelea mwenzangu.
Yeah.
Anaweza akafanya usafi pale endapo kamuona bosi kafika, ndo anaanza anakumbuka hapa sijafanya hivi, sijafanya hivi.
Ndio.
Hadi mfikie stage ya kuaminiana. Bosi kwa mfano akija kila siku akute umefanya vile ndivyo anavyotaka.
Yeah.
Kama usafi anakuta umefanya kwa wakati, nguruwe amekula labda kama ng'ombe kama kufunguliwa kafunguliwa kwa wakati.
Yeah.
Akija kila siku anaweza akaja siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anakuta umefanya vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo zile siku zingine hata asipokuja anajua kabisa kule kila siku labda nikienda nakuta usafi umefanyika labda vizuri, kila kitu kimeenda vizuri.
Ndio.
Ndo hatua za kwanza kuaminiana. Ila Maana akiwa anakuja, labda anakuja ndo anakuta labda ukishamuona ndo unaanza kwenda labda kufanya usafi, au ukishasikia anakuja ndo unachakalika na kufanya usafi. Zile siku zingine ambazo unajua kabisa leo labda aje, unajikuta hujafanya vile kama inavyotakiwa, kwa sababu unaanza kufanya, yani unakuwa unafanya kwa wewe kama unavyotaka, tayari ufati zile sheria labda za shamba. Maana kwenye usafi kuna kila siku labda kila siku kuna ratiba. Lazima leo nifanye usafi hivi na hivi.
Ndio.
Kila siku labda kuna Jumamosi kwa mfano, sisi shamba letu hapa kila Jumamosi tuna deki, wanyama tunawaogesha.
Ndio.
Yaani vitu kama hivyo. Unahakikisha mabanda masafi. Kwa hiyo haijalishi bosi anakuja, kwa mfano kwa mimi hapa binafsi. Mimi siangaliagi bosi labda leo anakuja sije ndo niingie kufanya usafi, hapana. Labda akute hivi na hivi, hapana. Mimi nafanya usafi kwa ajili mimi nakaa hapa, maana yeye anakaa mbali. Mwisho wa siku akianza kuugua nitaulizwa mimi maswali. Maana yeye lazima niulize mimi kwa sababu mimi ndo nakaa nao. Usafi nawafanyia vizuri, labda wakikonda ataniuliza mimi chakula anakulaje?
Ndio.
Ndo vitu kama hivyo. Kwa hiyo akiwa anakuja labda wanyama wanaendelea vizuri, wananenepa, mabanda masafi, ndo mnafikia kama hatua kama hizo. Bosi anaweza akakaa hata mwezi ajaja anakuta vitu vinaenda vizuri. Ni vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Na kwa upande mwingine, kuacha kwenye kuaminiana.
ndio, Ndio.
Je, kuna viashiria gani ambavyo mtu ambaye anataka kuanza tuseme ufugaji huu, ambavyo labda kwa nyie mnavyojua, lakini nyie si vijana mnajuana?
ndio, Ni kweli.
Dalili fulani mtu tushaziona, unasema ukiona dalili fulani kwa mfanyakazi wako, jipange.
ndio, ndio, Ni kweli.
Tafuta mwingine au jiongeze, tafute, si ndio Vincent? Nadhani hapo mnanielewa. Yaani kuna namna ambavyo nyie mnaelewa mbona jamaa hii kama kabadilika badilika.
Ni kweli.
Mnaweza kujua hapa siku soka za hapa mtu anaondoka.
Ni kweli.
Hakuna mfanyakazi. Au kuna unakumbuka siku moja huja mfanyakazi ananiambia blaza hapa mna mfanyakazi. Yaani ulimcheki tu na jinsi anapiga kazi huyu.
Ni kweli.
Hapa chenga tu tumtoe. Kwa hiyo hebu wapeni hivi viashiria angalau watu waelewe kwa upande wenu wenyewe, ujuzi wenu.
Viashiria, mtu anaweza akawa na viashiria vingi. Labda mwingine kama kashaona sehemu haiwezi, anaweza akawa anafanya vile vitu ambavyo visivyotakiwa, anafanya makusudi, yani labda unamuelekeza hivi na hivi, unakuta hafanyi, mwenyewe anafanya kama anavyotaka, labda hata kufanya kwake anakuwa anafanya kinyonge, ile afanyi kwa speed ili kazi iende haraka haraka, kwa sababu hiyo sehemu tayari hajafurahishwa naye.
Yes.
Kwa hiyo lazima ataanza kuwa anafanya vitu ambavyo ndivyo sivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo kama anahitaji kuondoka, anaweza kaondoka tu bila kuongea na mtu yoyote, nakuta nashangaa keshaondoka.
Kishachukua begi mzee akasepa.
Kwa sababu labda sehemu hajafurahishwa naye. Kwa hiyo pale anachosubiri ni kama kuna kulipwa mshahara, analipwa tu hela yake, kesho yake mnaweza mkakuta hayupo.
Kwa hiyo mara nyingi inakuwa ni mwenyewe tu hajaridhika.
Kama hajaridhika na sehemu au labda kuna baadhi ya vitu labda kama haoni haviendi sawa, ndo kama hivyo anafikia hatua ya kuondoka.
Kwa anafanya kusudi kama mnaambia naye tunaomba tupige tufanye usafi, hataki kufanya usafi.
Ni kweli.
Au akafanya kwa muda wake yeye baadaye
Yaani anafanya muda wake anayotaka yeye.
Kwa anaenda kinyume kabisa.
Yaani anaenda kinyume ili wewe labda kama unaona kabisa huyu sasa hivi haendi sawa, umfukuze. Yaani anakuwa anafanya makusudi yaani mazingira ya wewe ili nani uone kwamba umeshindwana naye aondoke.
Anakutengenezea mazingira wewe, umfukuze.
Kwa hiyo ndo anaanza kufanya kinyume na sheria.
Kwa hiyo ile kutoroka kwao ni pale anapojua ama hauna ratiba kumfukuza, unamvumilia.
Anaweza akavumilia, akiona huna ratiba za kumfukuza ndo kama hivyo anaweza
Anaamka asubuhi begi
anaondoka. Au mwingine tu anaona hapa nikimwambia labda sijui atasemaje, labda ataanza kunibembeleza, sijui atasema nibaki usubiri, labda atafute mtu mwingine ndo uondoke.
Okay.
Unakuta anaogopa vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Una la kuongezea Vincent au amemaliza?
Labda mimi la kuongezea hapo ni kwamba ndio kama hivyo alivyosema hapa Bwana Baraka, unakuta mwingine anakuja kufanya kazi anafikiria kwamba kazi yake ni moja. Kwamba ina maana anavyoamka asubuhi akienda store kuchukua pumba na kulishia nguruwe, basi ni kazi yake ni hiyo tu na kukaa.
Habari ya kusema hata asafishe mazingira kidogo, kwamba mazingira yake yawe vizuri, anaona kama ni shida kwake.
Okay.
Unaona?
Okay.
Sasa yeye utakuta labda analalamika, alafu bosi akiwepo asemi.
Okay.
Lakini mkiwa wenyewe unakuta analalamika, anasema bwana mshahara mdogo alafu kazi kubwa.
Ndio.
Unaona? Sasa pale lakini ina maana mshahara mdogo kazi kubwa, si ndio?
Ndio.
Sasa anaonaje akamwambia bosi aongeze mshahara kuliko pale ambapo kwamba naanza kusita kurudi nyuma kufanya kazi. Unaona?
Au labda bosi ni mkali anamuogopa.
Hapana, inategemea. Kwa mfano hapa bosi wa hapa shamba hili sio mkali, ni mtu mmoja mzuri, yani ni mcheshi, anaongea vizuri na vijana. Naona hajawahi kuwakolomea au yaani kuwaforce kitu.
Lakini wakizingua na wachenjia.
Ah, hapana.
Sasa.
Kwa hiyo ina maana kwamba yani yeye sana sana ambacho kinaweza kikamshinda kwake kwa mfanyakazi akitoka kule, sana sana wanaotoka mikoa ya mbali. Akija kule akishaambiwa kuna kazi anafikiria ni kazi ile ile. Kwa hiyo anapoona kwamba unamwambia nenda kakate majani ya mbuzi, kwake yeye anaona kama ni mzigo, kwamba nimeongezewa kazi, nimeambiwa kwamba ni kazi yangu ni kusafisha banda na kulishia, basi na kufika hapo na
Lakini alishaambiwa kazi anaweza kuifanya ni kazi ya shamba. Atafanya 1 2 3 4.
Kazi ya
Si ndio Baraka? Si inakuwa hivyo?
Ni kweli.
Kwa hiyo ni mwenyewe tu anajitia tu uchizi.
Yaani, Mtu anaweza akatoka huko kaelekezwa kila kitu. Ila mimi cha kuongezea kitu kingine vijana wanachoshindwa kuelewa.
Ndio.
Mtu anaweza akaambiwa kuna sehemu kuna kazi sawa.
Ndio.
Labda mjini.
Ndio.
Akiambiwa mjini tayari yeye hata kama kazi ya kulishiwa nguruwe. Mtu hawezi kaa amefuga nguruwe katikati ya mji ambao watu wengi. Mtu anakuja anaenda anajua kabisa anaenda kulishia nguruwe.
Sasa
mwisho wa siku anafika pale anasema mapoli mengi, sijui mambo yanakuwa mengi. Sasa hujafuata mapoli, wewe umefuata hela. Kama Angalia hela yako ile mliokubaliana nakupa yote, wewe unatafuta hela.
ndio.
Ila mwisho wa siku vijana wengi sana wanashindwa kuvumilia. Muda mwingine akienda akuta mazingira labda kidogo mazingira, maana mtu ameshaambiwa shamba, ila akifika pale tena ataka shamba sijui yani liwe katikati ya watu kwenye mji wa watu wengi, mwenyewe ndo anamotaka.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo unakuta muda mwingine na mazingira mtu anasema polini.
Sawa sawa.
Lakini anashindwa kufuata. Wewe ufikirie umefuata nini? Hujafuata kwenye nani, kwenye msongamano wa watu wengi. Umeenda sehemu kutafuta hela.
Ndio.
Kwa hiyo sehemu ile hiyo hiyo utakayeenda pambana naye. Hicho kitu ndo kuna kitu kingine ndo anashindwa kuna nini kuvumilia labda.
Sawa sawa. Na turudishe katika hichi tunachokifanya. Hii milango naomba tusaidie kutuelekeze. Mwanzo nilikuwa naambia tunaelekeza jinsi tunavyofanya kwa urahisi, tunafanya kwa bei, nasema nini ile? Kupunguza gharama.
Ni gharama.
Maana tulikumbuka tuweka milango ile ya ni chuma bati inaitwa.
Mabati.
Mabati magumu yale.
Mabati magumu, yani tuseme milango ya chuma.
Milango ya chuma ile kama ya madirisha ya nasema nini mageti.
Mageti, Ya mageti.
Ya mageti. Kwa hiyo tukasema tujaribu tuweke mfumo huu wa mbao, milango ya mbao sasa.
Ndio.
Yes. So je, hii milango litakuwa ni imara kwa nguruwe?
Hii hapa kwa uimara inaweza ikawa imara kwa yule nguruwe ambaye sio mkorofi. Kutokana na nguruwe na lika jinsi alivyo. Ina maana kwa mfano kuanzia nguruwe wa miezi 3, 4 au 5 anaweza kukaa chumba kama hiki. Naona, lakini zaidi ya hapo kwa kweli unakuta nguruwe ni mkubwa, ina maana na nguvu za maajabu. Anaweza kwanza moja, nguruwe ana tabia ya kutafuna miti.
Sasa
mbao. Kwa hiyo ukiweka hivi hizi mbao utakuta ametafuna kama anatafuna chuma, itakuwa hii mbao. Unaona, lazima atatafuna, akitafuna anatoka nje.
Okay.
Ina maana kwamba ukiweka wale wadogo wadogo, ina maana kwamba wanakaa vizuri, ila kwa muda endapo utahitaji kwamba ufanye mabadiliko ya kuweza kuweka nguruwe wakubwa wale. Uzuri wake wa hapa mabanda yamekuwa mengi.
Mengi sana.
Na maana kwamba vyumba vimekuwa
unachagua wapi kumweka.
Na maana kwamba hata hapa ukitaka kwamba iwe ni sehemu tu ya watoto, kwamba wakizaliwa watoto lika fulani na waweka hapa, ni safi kabisa.
Ya, na nadhani tulishauriana kwamba itakuwa ni sehemu nzuri kama tukitumia kama ulivyosema umri wa miezi 5, 4, labda 3 ndio wakae huku ili wasije, ndio maana tukakubaliana tujenge hivi. Sababu kuna lile likubwa pale, lile maana hata hapa anaweza akabomoa. Kilalia tu hapo.
Hapa anabomoa.
Yaani kwanza hapa kifika kigusa tumbao inang'oka.
Ya.
Japo tunafika humu kama mnavyoona
Maana ya chuma yenyewe ikifikia mwisho wa siku inalegea, unakuta hadi anavunja kwa sababu yule ana nguvu.
tunakazia simenti humu,
Kwa hiyo umesema hapa tutaweka zege chini.
Hapa Mnavyoona hapa tutakazia zege.
Kwa hiyo tunaweka zege. Tunakazia zege.
Tunakazia zege.
Alafu napiga misumari pembeni.
Tunapiga hapo hata humu mnavyoona tumenani tumekata humu.
Tunaweka.
Mnamoona humu kama humu tunakuja tunajazia simenti ili ukuta, yani nyumba usiende huku wala siumbi siende sehemu yoyote.
Ah, okay.
Yani nashikana pamoja na ukuta.
Kwa lakini tutapiga misumari huku na huku. Ndio.
Tutapiga lakini
sana sana ni zege.
Kupiga kwa sababu tumepiga zege alafu na humu tumejoin humu kwa ajili ya kujaza udongo. Kwa hiyo hili sikio hili hapa likiingia huku na maana limeshikana na ukuta wa huku juu ukija kukazia.
Okay.
Na chini kuna zege, na maana kwamba hapa ukuta nani frame yako itakuwa haiendi kule wala hairudi huku.
Sawa, mimi nashukuru. Basi jamani tunashukuru.
Ndio.
Endelea na kazi.
Asante sana.
Asante
Yes, tunashukuru sana.
Asante.
Haya. Jamani endelee kusubscribe channel yetu. Subscribe, like the video, share the video. Na natumaini tumeweza kujifunza kitu kimoja au viwili. Na hapa ni Mulap Farm, the best farm, we're producing quality breeds, quality products. Asanteni sana, wakati mzuri.